Sikia nikwambie kitu. Joshua akusimamisha jua kwa ajili ya Israeli. Joshua akusimamisha jua juu ya wana wa ahadi. Alisimamisha jua kwa sababu ya agano alilolifanya na Wagibeoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Acha niseme hivi. Joshua hakusimamisha jua kwa ajili ya Israeli. Joshua hakusimamisha jua kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Joshua alisimamisha jua kwa ajili ya Israeli. Hasa leo jua la mateso litasimamishwa kwa sababu Yesu Kristo, Yeshua Mashiach, alisimama kwa ajili yako na alifanya agano kwa ajili yako, na lile agano Yesu Kristo alilolifanya, wewe kabla hujalijua, hilo agano litasababisha jua lisimamishwe. Hilo agano litasababisha mwezi usitokee, usimame pale ulipo. Hilo agano litasababisha giza lisitokee tena. Sikia nikwambie kitu. Yapo mambo ukizama katika roho, ukiyatazama, ukiyachunguza, ukayatafakari, utauona ukuu wa Mungu katika maisha yako ambao hukuwahi kuuona. Utaziona ishara za Bwana ambazo zinaishi ndani yako hukuzigundua. Unajua kitu huwa kinakuwa na thamani kinapokuwa kimebainika ama kimegunduliwa, ndipo kinapata thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hapa nilio mbele yako nitaipata thamani wakati ninachokitamka kwenye maisha yako kinatokea, thamani yangu itaongezeka. Ndipo utajua kwamba yule alikuwa ni mtu aliyetumwa na Mungu mahali pale kwenye ile madhabahu ya EMMANUEL HOSANNA. Hasa hicho ndicho nakuja kukitangaza. Acha leo nitangaze mambo yatokee, ujue Mungu nayemtumikia kwamba ni Mungu aliye hai, ni Mungu anayeishi, ni Mungu anayetenda mambo makubwa. Sikia, Wagibeoni walijua nguvu ya agano na uwezo wa agano. Wakati wanapata vita vya wafalme watano, Yoshua anasimamisha jua, anawapiga Wagibeoni kwa muda wa siku tatu, anateketeza jeshi la wafalme watano walioungana, wakateketea. Wakagundua kwamba Yoshua si wa kawaida. Yoshua aliambia bahari ya Yordani iwapishe, sio wa kawaida. Yoshua aliyesema na ule ukuta wa Yeriko sio wa kawaida. Yoshua aliyenyosha mkuki wake juu ya mji wa Ai ukateketea ndani ya masaa, huyo sio wa kawaida. Hebu nikwambie, kila kinachoenda kutokea kwenye maisha yako kitatambulisha kwamba huyu aliyetumwa kwenye maisha yako sio wa kawaida. Utaniona wa kawaida wakati tunacheka, kama hakuna jambo linatokea kwenye maisha yako, utaniona wa kawaida, lakini nimekuja na mamlaka yanayosababisha mambo yatokee kwenye maisha yako. Nimekuja na nguvu mpya inaenda kuoperate mambo yatokee kwenye maisha yako. Nimekuja na ujumbe wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, unaenda kuachilia nguvu na uwezo mambo yatokee kwenye maisha yako. Kuna vitu visingeweza kutokea, lakini kwa sababu mbingu zimekupa mtu anayekuja na ule uwepo, vitu vinaenda kutokea kwenye maisha yako. Sehemu ambapo pana mtu, vitu vinatokea. Sema vitu vinatokea. Akiwepo mtu katika maisha yako, vitu vinatokea. Nasikia mamlaka ya kusababisha vitu vitokee kwenye maisha yako. Tunaye mtu anaitwa Yesu Kristo, Adamu. Tunaye Adamu anaitwa Yesu Kristo, na huyu Adamu anaitwa chakula cha uzima, anaitwa mkate wa uzima, anaitwa maji ya uzima, anaitwa nguvu ya uzima, anaitwa urithi wa uzima, anaitwa simba la kabila wa Yuda, anaitwa mti wa uzima. Oh, haleluya! Anaitwa matunda ya uzima, anaitwa njia ya uzima. Anaenda kusababisha uone njia. Anaenda kusababisha uione njia. Nasikia uwepo, nasikia nguvu za Bwana, nasikia mamlaka iliyo juu ya mamlaka, nasikia ishara zilizo juu ya ishara zitatokea juu ya maisha yako jioni ya leo. Sikia nikwambie, tunaenda kuwekwa safi kwa nguvu ya lile neno. Tunaenda kutakaswa kwa nguvu ya lile neno. Tunaenda kuingizwa katika ufalme kwa nguvu ya lile neno. Tunaenda Na nguvu ya giza kwa uwezo wa lile neno. Tunaenda kubadilishwa majina yetu kwa nguvu ya lile neno. Tunaenda kuponywa magonjwa na taabu zetu kwa nguvu ya lile neno. Haleluya. Tutaiona njia ya uzima wa milele kwa nguvu ya lile neno. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Acha mambo yafanyike juu ya maisha yako. Acha Bwana afute machozi yako jioni ya leo. Acha mbingu zikatangaze ukuu jioni ya leo. Sikia, jioni ya leo ni jioni ya kinabii kwenye maisha yako. Nasikia Mungu anabadilisha vitu. Nasikia Mungu anatengeneza mazingira yaliyoharibika. Hello. Ukisimama katika agano lililo imara la Mungu alilolifanya na wewe kupitia mwana kondoo wake Adam aliyemtuma, ukawa thabiti katika ili agano, unaenda kuyaona matokeo. Yoshua aliposimama akawa thabiti katika agano la Mungu na yeye aliyaona matokeo. Alisimamisha jua, alisimamisha mvua, alisimamisha mwezi. Hata mimi kupitia agano langu na Mungu naenda kusimamisha kila ubaya unayoyatafuna maisha yako. Sikia, katika hili sihitaji hata imani yako itende kazi. Katika hili nahitaji mamlaka ya Mungu ndani yangu aliyoruhusu yaanze kutenda kazi. Katika hili nahitaji nguvu za Bwana, mkono wa Bwana uanze kushughulika moja kwa moja kwenye kiini cha ile shida inayokutesa, inayokukumba. Katika hili sihitaji imani yako. Katika hili nahitaji uwepo wako tu, niseme na wewe, alafu mambo yaanze kutokea kwa jina la Yesu Kristo. Sikia, acha mambo yatokee katika maisha yako. Acha ishara za Bwana zitokee katika maisha yako. Wewe fungua mlango tu. Haleluya. Lakini tukifika penye njia, tukifika sehemu kwenye njia, inabidi wewe uingie ndani ya Yesu Kristo ili uweze kuona njia. Haleluya. Maana maandiko yanasema ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Kwa hiyo tukishaingia ndani ya Yesu Kristo, na funguo ya kuingia ndani ya hii njia ni kujitenga na dhambi na uovu wa aina yoyote ile. Na kama jioni ya leo ndani yako pana mawazo ya uovu, anza kuyazika moja kwa moja, kwa sababu mlango uko wazi. Maana Yesu Kristo anaitwa mlango wa kweli, alafu pia anaitwa njia ya kweli. Hasa huwezi ukapenya bila kuzika mawazo ya uovu ndani yako. Lazima uyazike mawazo mafu ili nguvu ya Bwana ikuuishi, alafu uamke ukiwa mpya. Ukishauishwa utainuliwa upya, na ukiinuliwa upya katika uwisho la Kristo utaona lango na utaiona njia, alafu utaingia moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una rafiki yako yuko Oysterbay, wewe hujui kwake, ili ufike sehemu alipo lazima akuchoree ramani, akutumie ramani kwenye smartphone kama una smartphone, aidha akuelekeze ili uweze kuijua njia. Bwana Yesu asifiwe sana, itakayofikisha. Na ukishaijua njia tayari utakuta anakusubiri, analifungua lango, unaingia ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata akikwambia mimi niko Masaki, niko Oysterbay, bila kujua geti, bila kujua barabara inayoingia na njia panda ya kwenda kwake, ni vigumu. Hata kama utagugo jina lake, hautaweza kuijua njia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa lazima upate mwelekeo. Sasa direction inayoleta jioni ya leo, number 1 ni kujitenga na mawazo yoyote yale ya uovu. Ukishajitenga na mawazo ya uovu, ukauishwa ndani ya Yesu Kristo, utaanza kuona address ya njia, ramani ya njia. Ukishaiona ramani ya njia, ndipo utajua hii ndio njia inayoenda nakotakiwa kwenda. Maana huwezi kwenda tu bila kuwa na ramani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini watu wanapotea barabarani? Ni kwa sababu wamepoteza nini? Ramani. Sasa dhambi yako ama uovu wako, mawazo yako ya uovu yanaipoteza ramani ya kimbingu. Na hapana baraka za Mungu katikati ya waovu. Hebu nikwambie, hapana njia takatifu katikati ya maovu, bali njia takatifu ni imo katikati ya mioyo ya watakatifu. Baraka za Bwana zimo ndani ya mioyo ya watakatifu. Kwa Mungu na baraka zake hazimimini katika waovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka za Bwana zinatembea na watakatifu wa Bwana. Na acha niseme ya kwamba kupitia wewe jioni ya leo, wapo watu watabarikiwa kupitia wewe. Wapo watu watafunguliwa kupitia wewe. Kwa sababu wewe umekwisha kuiona njia, umekwisha kuona lango la kuingilia. Ni jambo gani litakalozuia baraka zisikufikie? Kama umekwisha kuiona njia, kama umekwisha kuliona lango, kama wewe umeondoa mawazo ya uovu, mbingu zitaachilia neema na kibali katika maisha yako. Yesu alipokuwa anahubiri Kapernaumu, alisema nendeni mkatende kazi alafu mtaona ufalme wa mbingu. Hello. Alipokuwa anaponya wagonjwa akawaambia, basi nyinyi nendeni mkatende dhambi alafu mimi nitakuja kuwaponya hapo mlipo. Alipokuwa kwenye bahari ya Galilaya anahubiri Injili, alafu akawaambia watu, enyi watu wa Galilaya na wenye bahari, wenye kando ya pwani ya Galilaya, tendeni dhambi sana, kwa maana baraka za Bwana zitawajilia. Hello. Akawaambia, sengenyeni sana, tukaneni sana, chukianeni sana, chocheeni hasira, kiburi, chocheeni wivu, alafu utaona baraka za Bwana. Ndivyo imeandikwa. Yesu alipokuwa Kapernaumu, kwa aliwaambia watu hivi ya kwamba wadhaifu wote mtamuona Bwana, wadhaifu wote mtautika ufalme wa mbingu. Ndivyo Yesu alikuwa anahubiri. Sasa kwa nini una kipawa cha udhaifu? Kwa nini unachochea kipawa cha dhambi ndani yako? Unachochea kipawa cha tamaa ndani yako? Unachochea kipawa cha maovu ndani yako? Halafu uko nasema Bwana nibariki. Wewe kama unatenda dhambi, jina lako litafute kwenye kitabu cha mauti. Jina lako likitafutwa kwenye kitabu cha mauti, maana yake wewe umekufa. Lakini kama unadumu katika maisha ya utakatifu, jina lako litafute kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ukilikuta kwenye kitabu cha uzima, jua umilele wa kimbingu unaishi ndani yako. Yesu anasema toka mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unapatikana kwa wenye nguvu. Utaingiwa na wenye nguvu, wataurithi wenye nguvu, sio.
Dhaifu. Hata hizi baraka nazo kuja kuzitangaza zitamilikiwa na wenye nguvu, sio wadhaifu. Sema, mimi ni mwenye nguvu, nitamiliki, nitatawala, nitainuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Fungulie Yohana 6. Fungulie Yohana 6:6. Twende haraka tu. Nampa Gibson mic ili atusomee haraka kwa nguvu nyingi, maana Mungu anataka watu walio hodari.
Amen.
Tutasoma 6 ya Yohana, tuanzie mstari wa 36, tutaenda mpaka wa 40. 36 mpaka 40. Nyinyi mtakaa tu, msomaji peke yake ndiye atasimama.
Amen. Tutasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu Yohana 6:36, nayo inasema, lakini naliwaambia ya kwamba
Anasema, lakini naliwaambia ya kwamba
mmeniona wala hamwamini.
mumeniona wala hamuamini.
Wote anipao Baba watakuja kwangu,
Wote alionipa Baba watakuja kwangu,
wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
wala yeyote ajaye kwangu mimi Kristo sitamtupa kamwe. Ina maana ya kwamba wewe uliyekuja kwa Yesu Kristo, Yesu Kristo hatakutupa kamwe. Wewe uliyekuja kwenye madhabahu ya EMMANUEL HOSANNA, Yesu Kristo hatakutupa kamwe. Wewe uliyekimbilia EMMANUEL HOSANNA, Yesu Kristo hatakutupa kamwe. Sema hatanitupa kamwe. Sema hatanitupa kamwe. Umemkimbilia rafiki mwema ambaye hawezi kukutupa kamwe. Umemkimbilia rafiki mwaminifu, umemkimbilia rafiki mwenye upendo. Ndio maana anaitwa bwana harusi. Yeye hajui kuacha wala yeye hajui talaka, bali yeye anajua kuoa na yeye anajua kujenga, anajua kubembeleza, anajua kuyatibu majeraha ya bibi harusi. Kwa wewe uliyekuja kwa Yesu Kristo, wewe ni bibi harusi wake Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo kama bwana harusi hawezi kukuacha kamwe, bali atakukumbatia kama mchumba mtaraji, kama bibi harusi mtarajiwa. Haleluya! Maana kila aliyemwamini Yesu Kristo, awe wa jinsia ya kiume, awe wa jinsia ya kike, kule mbinguni tutakuwa bibi harusi na Yesu Kristo ndiye atakayekuwa bwana harusi. Ina maana tutavaa mavazi yanayofanana na Yesu Kristo. Ndio maana malaika wataulizana na kusema ya kwamba hawa nao wametoka wapi? Ndipo Yesu atawaambia, hawa niliwatolea posa kwa nguvu ya damu yangu, na mavazi yangu ninayoyavaa imetolewa damu yangu ilikuwa posa na ya kusafisha mavazi yao. Ina maana mimi na wewe hatutafanana kama tulivyo, bali tutabadilishwa, tutafanana na Yesu. Ndio maana bibi harusi mara nyingi ukimchungulia bibi harusi na bwana harusi siku hiyo, hata kama walikuwa na sura mbili, utakuta wana sura moja siku ya harusi yao. Haleluya, haleluya. Mimi na wewe tutakuwa na sura moja inayomfanana Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Yesu Kristo yeye anaitwa mkate wa uzima. Ni kwa nini anaitwa mkate wa uzima? Huu mkate watakula watakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ruka, nenda kwenye 45, nenda kwenye 47, 47, nenda kwenye 47. Ruka kidogo tusikie anasema nini.
Amen. Amen. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu Yohana 6:47, nayo inasema, amini amini nawaambia,
Amini amini nawaambia,
yeye aaminiye yuna uzima wa milele.
yeye aaminie yuna uzima wa milele.
Mimi ndimi chakula cha uzima.
Mimi ndimi chakula cha uzima.
Baba zenu walilila mana jangwani
Baba zenu walila mana jangwani,
wakafa.
lakini wakafa. Baba zenu walifanya matambiko, walifanya starehe, walipata mali nyingi, walipata vitu Lakini walikufa. Ila wewe ukimula Yesu Kristo umekula chakula cha uzima. Haleluya! Ndio maana unapokuwa wewe ni bibi harusi mtarajiwa, pana matunzo ya bibi harusi mtarajiwa, pana chakula anachopewa bibi harusi mtarajiwa. Bibi harusi mtarajiwa hapewi chakula cha kusababisha aharishe, hapewi chakula kitakachosababisha apate magonjwa ya tumbo, hapewi chakula kitakachosababisha apate pressure, hapewi chakula kitakachosababisha apate kichaa. Anapewa chakula kinachosababisha astawi na kunawili na kupendeza. Haleluya.
Amen. Amen.
Sasa sikia, nimekuja na habari njema, natangaza hivi ya kwamba Yesu Kristo kama chakula cha uzima, yeye ambaye ni bwana harusi, pia katika roho ni chakula cha uzima, kwa sababu tunatakiwa kufanana na yeye. Pia inatakiwa tule chakula kama yeye alivyo, ili tufanane na Yesu. Usipomula Yesu Kristo kama mkate wa uzima, huwezi kufanana na Yesu. Na ule mkate wa uzima kama Yesu Kristo ni nini? Ndio hili neno unalolipewa jioni ya leo. Hili neno ndio ule ule mkate wa uzima Yesu aliyesema. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 15 na mstari wake wa 3, soma hapo tusikie anasema nini.
Amen.
Alisema kwamba tumetakaswa kwa lile neno tulilohubiriwa, tuliloambiwa, tulilolisikia. Hebu soma 15:3.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu kitabu cha Yohana 15:3, nayo inasema, ninyi mmekwisha kuwa safi
Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi
kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Nne yake anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Anasema 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikia, naileta injili inayoenda kubadilisha maisha yako. Naileta injili ambayo haitaacha salama kilichokutesa. Naleta unabii ambao unaenda kubadilisha historia ya maisha yako. Na uleta unabii ambao unaenda kukupa mwanga na kukuonesha njia inayofaa. Na kuletea unabii ambao unaenda kukupeleka kwenye viwango vya juu, sio viwango ambavyo wanadamu walivyovizoea. Hebu jioni ya leo nitabiri na wewe nikisema kwamba mimi nitafanana na Yesu Kristo. Sema mimi nitafanana na Yesu Kristo. Haleluya. Yesu amesema mtafanana na dunia. Yesu amesema mtafanana na shetani. Yesu amesema mtafanana na wachawi alafu ndio mtakuja kwangu. Anasema nini? Anasema nini? Tumekwisha kuwekwa safi kwa lile neno tuliloambiwa. Shida yako leo, magonjwa yako leo, kilio chako leo kinaenda kubadilishwa kwa nguvu ya neno unalolisikia jioni. Baraka zako zitatokea kwa nguvu ya neno unalolisikia leo. Dhambi yako itafutwa, hiyo dhambi itafutwa kwa uwezo wa neno unalolisikia leo, kwa sababu neno anaitwa muumbaji, neno anaitwa Mungu, neno anaitwa maji ya uzima, neno anaitwa mkate wa uzima, neno anaitwa njia ya uzima, neno anaitwa mti wa uzima, neno anaitwa yale maji ya uzima. Neno anaitwa ulinzi wa wote. Neno anaitwa hekima ya wote. Neno anaitwa nguvu za wote. Neno anaitwa hakimu wa wote. Neno anaitwa mtetezi wa wote. Kwa hiyo kama unamsikia neno jioni ya leo, anaenda kuwa hakimu wa maisha yako. Kama unamsikia neno jioni ya leo, anaenda kufanyika mtetezi wa maisha yako. Kama unamsikia neno jioni ya leo, anaenda kufanyika Kabila la Simba wa Yuda. Kama unamsikia neno jioni ya leo, atafanyika mti wa uzima. Kama unamsikia neno jioni ya leo, atafanyika matunda ya uzima. Kama unamsikia neno jioni ya leo, atafanyika njia ya uzima. Kama unamsikia neno jioni ya leo, atafanyika njia ya uzima. Hakika tutalishwa na yeye Yesu Kristo, kwa sababu mimi na wewe tunatakiwa kubadilishwa tufanane na yeye. Tuko sawa sawa? Tutafanana ili tuwe bibi, tutakaa ndani yake na yeye atakaa ndani yetu. Hasa ukikaa ndani yake naye akakaa ndani yako, utafanana na nani? Utakuwa na sura yake na yeye sura yake, wote tunafanana na yeye. Haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Sema amina kubwa kama tuko pamoja. Sema kuna jambo linatokea kwenye maisha yangu. Natangaza matokeo. Sema natangaza matokeo. Sema natangaza kupenya. Sema natangaza kuinuliwa. Iwe kiroho nitainuliwa, iwe kimwili nitainuliwa, kiuchumi nitainuliwa, kijina langu nitainuliwa. Sikia, jina lako lilikuwa haijulikani, litajulikana. Na likishajulikana wataulizana huyu ni wa wapi? Utasema asili ya kwangu ni mbinguni. Kambi ya makutano ni pale Hosana, lakini kambi ya maradhi ni Mbezi Beach. Bwana atakutoa Vingunguti, Bwana atakutoa Gongo la Mboto, Bwana atakutoa Manzese, atabadilisha viwanja vya kambi, kwa sababu hapa tupo kambini, bali mimi na wewe ni wapitaji. Hapa tupo kambini. Hasa Biblia inasema wana wa Israeli Mungu alipowakuta kule Misri alibadilisha hata mazingira yao ya kambi, kwa sababu wanatakiwa kwenda Kanani, kwenda kumiliki. Ilibidi Bwana abadilishe mazingira ya kambi. Wakazipiga kambi za jangwa, wakazipiga kambi kwenye mabonde ya Horebu, wakazipiga kambi chini ya milima ya Midiani, wakazipiga kambi chini ya milima ya Sinai na Moria, wakazipiga kambi zao Kadeshi, na njia zao zilikuwa zinafunguka kwa sababu Yesu Kristo ni njia ya kweli, na wana wanakuja kuingia katika nchi ya ahadi. Ndio maana bahari ya Shamu ikasema wenye nchi yao wanakuja, sisi kama bahari, kama maji tufanye nini? Ilibidi maji yawapishe wabarikiwa wa Bwana, ilibidi maji yawapishe wateule wa Bwana, ilibidi maji yawapishe wale wana wa Bwana. Ina wewe kama mwana, maji yaliyokuwa kikwazo mbele yako yatakupisha. Maji yaliyosimama kama kifo mbele yako yatakupisha. Maji yaliyosimama kama magonjwa mbele yako yatakupisha. Umaskini uliosimama kama ukuta wa Yeriko utakupisha. Hebu nitangaze hivi, hata kama ilitundikwa laana juu ya maisha yako, mimi nakuja kutangaza kwamba hakuna laana hapa Hosana, bali Hosana pana wabarikiwa wa Bwana, na wewe unaenda kubarikiwa ni kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wow, namesikia Bwana anapita, anapita kwa mtu mmoja mahali hapa. Wewe amini, kwa sababu mbingu zinaachilia kibali katika maisha yako. Yawezekana haya ni maneno ya kawaida uliyasikia sana, lakini kama mbingu zilituma hapa, hazijanituma kwa namna ya kawaida. Haleluya! Bwana aliposema nami ujumbe wa siku ya leo, wa jioni ya leo, hajanituma kwa namna ya kawaida, amenituma kwa sura nyingine. Haleluya! Huyu sio Stefano naye mjua siku zote, huyu ni Stefano mwingine. Huyu ni Stefano atakayetamka neno kwako likatokea. Huyu ni Stefano atakayeamua kitu kwako ikatokea. Haleluya! Acha niamue leo mambo yatokee juu yako. Acha neno leo liamue maisha yako yabadilike. Acha leo Bwana tembee, wewe uinuliwe. Haleluya! Kuna yule aliyeangikwa juu ili pale Golgotha itokee njia ya uzima, litokee agano. Nilikwambia hivi, Yoshua hakupigana vita kwa ajili ya Israeli. Yoshua alipigana vita kwa ajili ya Wagibeoni. Yesu hapigani vita kwa sababu wewe unajulikana sana. Yesu anapigana vita kwa sababu ya agano alilofanya kwa ajili yako. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo, ile Mathayo 26:27, anasema kwa damu yangu ya agano na ondoleo la dhambi, hii damu Mwenye agano huja kulichungulia agano lake. Yesu Kristo hawezi kunyamaza kimya wakati anajua wewe ni uzao wa agano, wewe ni Israeli wa agano. Katika roho wewe ni Israeli wa agano. Hapa Hosana tuna agano na Yesu Kristo. Lazima Yesu Kristo haje apigane vita. Yesu hatakuja kupigana kwa ajili ya dini. Yesu hatakuja kupigana kwa ajili ya dini kubwa. Yesu hatakuja kupigana kwa sababu wewe ni waziri, ni rais wa nchi. Yesu hatakuja kupigana kwa sababu wewe ni nabii mkuu. Yesu hatapigana sababu wewe ni archbishop. Yesu hatapigana sababu wewe ni archapostle. Yesu hatapigana kwa sababu wewe ni master. Hapana. Yesu atapigana kwa sababu umekaa ndani ya agano. Wagibeoni walipokaa ndani ya agano pamoja na Yoshua, Yoshua alienda kupigana kwa sababu ya agano la Wagibeoni walilokaa pamoja na Yesu Kristo. Leo anakuja kuoperate kwa sababu ya agano alilolifanya kwa ajili yako. Golgotha alipandishwa juu ya mti kwa sababu ya agano. Ndio maana nakutangazia, amini leo, okoka leo, badilika leo, change leo. Yesu afanye agano na wewe ili upate atakaye kupigania. Tunafeli vita kwa sababu tumetoka nje ya agano. Tunafeli katika safari yetu kwa sababu tuko nje ya agano. Tukikaa ndani ya agano, mwenye agano kila saa anachungulia agano lake. Mwenye agano langu yuko salama, akiona kuna kimbunga kinakuja anakika mgongo. Akiona kuna mchawi anatokea anasema wewe pisha, huyu ni wa kwangu. Ko analinda lile agano lisije likaingiliwa. Kwa ukikaa chini ya uvuli wa utakatifu, agano la Bwana litasimama juu yako. Na aliyefanya agano kama Kristo, yeye bwana harusi mtarajiwa lazima atalichungulia agano. Atalichungulia nini? Jesus le prodigal. Oh. Nilitaka kusema jambo. Niseme haleluya, haleluya. Nasikia nilitaka kusema jambo. Nasikia nataka niamue mambo yatokee hapa. Sikia, imeandikwa tukimwamini yeye mwenye agano tutafanya makubwa kuliko aliyoyafanya. Sasa sijaona yakifanyika, leo ndio naenda kuanza kutendeka, kwa sababu nasikia limo ndani. Yes, kwa kuwa naamini inatokea. Ndani yake Yesu tunatakaswa. Ndani yake Yesu Kristo tunawekwa huru. Nikwambia leo ni siku yake nabii.